Kabisa kata ya Tambukareli haina zahanati wala kituo cha afya. Uongo kweli? Hilo linafahamika, na niwaambie kwenye serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, miaka 4 iliyopita amefanya kazi kubwa katika jimbo la Tabora mjini. Tambukareli hamjasahaulika. Hii hapa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Msione ndogo namna hii. Lakini ilani hii imesheheni ahadi tele za jimbo hili la Tabora mjini. Na mkinipa kura, mkimpa kura Mheshimiwa Zinduna, nitakwenda naye hapa kwa hapa tonge na nyama kuhakikisha kata ya Tambukareli inapata zahanati ama kituo cha afya. Na haya sio maneno yangu, yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5 ijayo. Lakini ninafahamu kata ya Tambukareli ina shule 2 za msingi, lakini Tambukareli haina shule ya sekondari. Na hili ni hitaji kubwa sana kwa wananchi wa kata ya Tambukareli. Kama nilivyozungumza kwenye kata ya Gongoni, kama nilivyozungumza kwenye kata ya Kanyenye, kata hizi zote nazo hazina shule za sekondari. Chama cha Mapinduzi katika ilani yake hii, angalia ukurasa kuanzia wa 67 mpaka 72, utakuta kwenye upande wa elimu tunazo shule 4 za sekondari tulizotengewa katika jimbo la Tabora mjini. Kwa nini Tambukareli isiwe moja kati ya shule 4 zitakazojengwa Tabora mjini? Mheshimiwa Mwenyekiti, Tambukareli tayari hata eneo analo. Kazi kwetu Dazinduna kuhakikisha tunapokwenda kwenye halmashauri kushawishi serikali, kushawishi halmashauri, shule 4 moja iwe Tambukareli. Jambo hili linawezekana. Ninamjua vizuri sana dada yangu Zinduna. Dazinduna nimefanya naye kazi kwa miaka 10 ndani ya halmashauri. Kwa hiyo namjua vizuri sana. Na bahati nzuri yeye mwenyewe ananijua vizuri sana. Nilipokuwa huko nilikuwa sina sapoti kubwa, lakini sasa naingia huko naamini atanisapoti kwa kadiri atakavyoweza. Kwa hiyo watu wa Tambukareli, serikali ya Chama cha Mapinduzi haijatusahau. Tutapata shule ya sekondari ndani ya miaka hii 5 inayokuja. Lakini jambo lingine, kero nyingine ninayoifahamu, tunalo soko letu pale. Lile soko limekuwa kero badala ya kusaidia wananchi wa Tambukareli. Uongo kweli? Sasa basi, tupeni kura mimi na Zinduna. Tunakwenda kusimamia kuhakikisha yale maji machafu ya samaki yanayowakera yanakwenda kutengenezewa mazingira mazuri ili yasikere watu kwenye maeneo yale. Mambo haya yanawezekana. Tumekaa tumejadiliana na Mheshimiwa Zinduna, tukasema jambo hili linawezekana, twende tukalisimamie, watu waishi maisha salama na safi katika kata yao. Lakini bado soko hili lilijengwa kwa makusudi mahususi ya kuleta mizigo yote inayotoka nje ifikie pale, na wafanyabiashara wachukue mizigo pale wapeleke kwenye masoko. Lakini kwa sababu hakuna usimamizi wa kutosha, soko lile limekuwa halina tija, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo fedha ya Serikali imepotea bure kwa sababu hakuna usimamizi wa kutosha kwenye soko lile pale. Kwa hiyo lazima tukifika kwenye halmashauri tuiambie halmashauri chini ya mkurugenzi kwamba lile soko lilijengwa kwa ajili ya mazao kufika pale, watu wachukue pale waende wakasambaze. Leo watu wanashusha popote. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii si sawa hata kidogo. Lazima tufanye kile ambacho serikali yetu imetamani kifanyike ili kuweza kuweka usawa kwenye jimbo letu la Tabora mjini. Jambo la mwisho, barabara hii hapa kushoto kwangu, mmeiona? Mmeiona? CCM oye! Barabara hii, na labda niwaambie jambo moja ambalo wengi wanatamani kulisikia. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, ni mama makini na mwenye huruma na anayejua anafanya nini. Hajawahi kuanzisha jambo likaishia katikati hata siku moja. Ni hivi, hii barabara inakwenda kukamilika ndani ya mwaka huu wa fedha, kwa sababu hii ni barabara ya mradi kama ile ambayo imetokea kule Malolo kuelekea Itetemia. Hii barabara ndiyo na yenyewe iko katika mradi huo. Kwa hiyo huu mradi ni endelevu na bado unaendelea. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Tambukareli, msiwe na wasiwasi, barabara hii inakuja kujengwa kwa sababu iko kwenye mradi, ipo kwenye ilani.